Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tukiuangazia mchezo wa jana wa CAF Champions League, Young Africans dhidi ya CBE pale visiwani Zanzibar, tukishuhudia Young Africans akifuzu kwa mara nyingine tena hatua ya makundi kwa aggregate ya bao 7-0. Mchezo wa mwanzo pale nchini Ethiopia, Prince Mpumelelo Dube bao lake la pekee liliweza kuwafanya Young Africans kutanguliza mguu mmoja mbele. Jana wakafanya mauaji pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulianza majira ya saa 2:30 za usiku, goli 6-0, jumla aggregate ya bao 7-0. Lakini tunakumbuka Young Africans pia katika mchezo wa awali dhidi ya Vital O, jumla michezo yote miwili walishinda bao 10. Kwa hiyo Young Africans katika hatua hizi za awali, mechi za raundi ya kwanza, ameshinda bao 17, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akizawadia hizi timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa goli moja milioni 5. Hivyo Young Africans amejinyakulia katika hatua hii ya awali tu milioni 85. Hakika mashabiki wamekuwa na furaha kubwa sana, tunashuhudia huko katika mitandao ya kijamii. Sasa wachambuzi wa soka wameanza kuandika vitu vingi sana kuhusu ushindi huu wa Young Africans, lakini wakisifia kila mchezaji mmoja mmoja juhudi zake ambazo ameonyesha katika kiwanja pale New Amaan Complex. Hapa niko na maoni ya mchambuzi Hans Rafael, kile ambacho amekiandika kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika mechi ya jana. Kiukweli wachezaji karibia wote walifanya vizuri, kila mtu alicheza kwa performance ya hali ya juu kwenye mchezo wa jana. Kama vile mchezo uliopita walikuwa wamefungwa, kumbe walikuwa wameshinda. Young Africans kiukweli ana balaa. Hans Rafael yeye ameandika kuwasifia wachezaji hawa ambao kwake yeye ameona wamefanya vizuri. Lakini kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Hans Rafael ameandika hapa kama maandiko manne hivi kuwasifia wachezaji wa Young Africans, akianza na Stephane Aziz Ki, akija Mudathir Yahya, then baada ya hapo akisifia vile ambavyo mabao yametengenezwa katika mechi hiyo kiujumla, bao la Duke Abuya na wengine wengi, lakini mwisho kabisa akimsifia Chadrack Boka Isaka. Tukianza na Stephane Aziz Ki, kile ambacho amekiandika akisema kwamba nani alisema Aziz Ki kaisha? Nani alisema Mobeto kamkamua? Nani alisema Aziz Ki hana furaha? Ndio kitu ambacho amekiandika akiuliza maswali matatu, kwa maana kwamba nani ambaye amezusha maneno haya kwa Aziz Ki? Alisema kwamba ameisha, alisema Mobeto kamkamua, alisema Aziz Ki hana furaha. Mwamba leo kaonyesha utofauti wake wa wachezaji wengine baada ya kuweka goli 2 na assist 1. Kama Yanga wanahitaji kuwa na msimu bora, basi wanamuhitaji Efit Aziz Ki. Aziz Ki anakupa ubunifu, magoli na ubongo. He knows how to win football matches. Hiyo ni andiko la kwanza ambalo amemsifia Stephane Aziz Ki. Andiko la pili amemsifia Mudathir Yahya akisema kwamba Mudathir Yahya Abbas, mimi huwa napenda kumuita midfield dynamo. Jamaa ana mapafu ya mbwa, muda wote anapanda na kushuka, up and down. Lazima tukubali coach Gamondi amempeleka next level. Sasa hivi ana impact kubwa sana kwenye maboksi yote mawili, hususan kwenye boksi la timu pinzani. Ile mikimbio yake ya mwisho inalazimisha sana goli. You know what? Muda ni silaha ya siri, yani secret weapon ambayo Yanga wanaitumia kumuua mpinzani. Halafu muda ana DNA na goli la mama. Hans Rafael akiwa anacheka. Andiko jingine akisema kwamba mechi 4 za Yanga wamefunga goli 17. Kwa kifupi goli la mama limewazawadia Young Africans shilingi milioni 85. Inatosha Yanga mtamfilisi mama. Hans Rafael hajaishia hapo, akaja kumsifia Chadrack Boka Isaka akisema kwamba anaitwa Chadrack Isaka Boka mwenye umri wa miaka 24, mashine ya kupanda na kushuka. Hakika huyu ni fullback wa kisasa, siku hizi tunawaita Hybrid fullback. Huyu jamaa ana kasi kuliko mbwa mwitu, anaenjoy kupandisha mashambulizi kuliko kula. Amebarikiwa miguu mirefu ambayo inamuongezea hatua ya kuwapita wapinzani. Mguu wake wa kushoto una balaa sana, una uwezo mkubwa wa kupiga vipas, in swing na out swing crosses. Ni ngumu sana kumkaba huyu jamaa. Kuna watu walihoji kwa nini Lomalisa kaachwa. Sasa nadhani majibu mnayo. Kwenye dirisha kubwa la Yanga walitumia dola 100,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 272,571,900 kukamilisha usajili wake. Hans Rafael akiwa anamaliza hivyo katika maandiko ya kuwasifia Young Africans katika mchezo wa jana. Leo Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tuwaombee kila la heri kwa ajili ya kuweza kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania vizuri kabisa. Maoni yako ni yapi kuhusu mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya CBE? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli bomba kabisa ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma, ambapo unaweza kupata pale mahitaji mbalimbali kwa ajili yako. Na leo weekend unatafuta kiwanja cha kuweza kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, lakini sehemu ya kwenda kupumzika, kupeleka familia yako, basi karibu sana Brand Hotel, hoteli ya kifahari inayopatikana Dodoma Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Karibu kujipatia huduma zifuatazo kama malazi, chakula, vinywaji. Pia utapata huduma za swimming pool, breakfast na wifi bure kabisa. Aidha kuna garden ya kisasa kwa ajili ya kupiga picha na kumbi za mikutano. Kwa mawasiliano zaidi wachie kupitia 0773 467756. Brand Hotel, utakuja kama mgeni lakini utaishi kama mwanafamilia wetu. Brand Hotel kwa sasa ndio fahari ya Dodoma. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.